Yes, bwana, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji kutoka hapa Mzinga, na hapa tunakutana na Pila Tsunami. Hawa ni wa Mzinga Kongowe hapa kama unavyoona, na huyu ni wa kusoma. Bwana, mambo vipi?
Bwana fresh, nakuaje ndugu yangu?
Ya, hongereni sana kwa matokeo, maana Tabora walitamba sana kwa sababu walimfunga Azam wakamfunga mtani wenu. Nyinyi leo mmeenda kuwanyoosha wakiwa kwenye ardhi ya kwao ya Tabora. Siri kubwa ya ushindi na mafanikio yote haya yanasababishwa na nini?
Bwana, naweza nikasema hii pongezi naipokea kwa sababu Simba ni kushinda ni kawaida, naweza nikasema kwa sababu mwaka huu Simba analitaka, na vile vile pia goli tatu tumeshinda leo, na maana kwamba tumelipa zile alizofungwa mtani wetu baadhi wa pili. Kwa hiyo naweza nikasema tunashukuru sana, pongezi kwa viongozi wa klabu ya Simba Sports Club na pongezi pia iende kwa matawi yote ya Tanzania, au sio bwana? Simba Sports Club naweza nikasema kwamba wamefanya yao.
Wanalalamika, wanasema ni mchongo, ni mchongo, ni mchongo, lefali wa mchongo.
Hapana, sio refari wa mchongo, au sio? Sababu msimu huu naweza nikasema kwamba Simba akaamua kweli analitaka kombe, ndugu mwandishi. Alafu kitu kingine mimi naweza nikasema Simba leo kacheza na timu moja, lakini zaidi hata timu moja, klabu zote ambazo zinashiriki ligi kuu leo, au sio, zimeandamana, yani zimeungana. Ina maana Simba asipate matokeo kama wasemaji wa klabu ya Yanga washasemaga kwamba inabidi waungane kwamba Simba asifanye lolote msimu huu kuanzia ligi kuu mpaka nje nani ya kimataifa, au sio bwana? Ina maana kwamba naweza nikasema Simba leo kala kuku pamoja na watoto wake.
Simba amekula kuku pamoja na watoto wake.
Yeah.
Kibonde ambaye huyu tunasema ni Tabora United ni mtu ambaye amewanyoosha timu nyingi sana, lakini kwa Simba leo amelala. Siri kubwa ya ushindi inaonekana Ateba amewanyoosha ipasavyo. Vipi kiwango cha Ateba umekionaje?
Ateba bwana akiwaga viwanja vya mikoani, mimi naweza nikasema ni mbaya kuliko hata akiwa hapa Dar es Salaam. Hata Mpanzu pia akiwa nje ya Dar es Salaam anafanya vizuri sana kuliko hata ligi akicheza huku Dar es Salaam. Mimi naweza nikasema kwa ujumla sio Ateba tu, timu yangu wachezaji wote leo wamecheza vizuri. Nashukuru sana, wamecheza vizuri sana, wamepambana kupata alama tatu na goli tatu pia.
Wamekuwa wakilalamika kuna baadhi ya wachezaji Tabora United wanapokutana na Simba uwaga hawachezi. Inaonekana kwenye upande wa Tabora viongozi wao kuna wachezaji hawataki wacheze mechi na Simba, ila mechi nyingine wacheze.
Hapana, hayo ni maneno tu baada ya kushinda. Kama tungefungwa wangeongea hivyo. Yaani baada ya kushinda ndo wanaongea hivyo, lakini kabla ya mechi waliongea pia maneno mengi, hususan msemaji wao waliongea maneno mengi sana. Wewe mimi naweza nikasema hapo ni fikra potofu tu.
Lakini ukiangalia kuna wachezaji tegemezi mfano kama Makambo na vile vile Yacouba Songne, kuna baadhi ya wachezaji vibali mpaka sasa hivi hawajapata, lakini inaonekana baada ya mchezo wenu tu vibali vitakuwa vimetamatika siku ya kesho Jumatatu wakapata vibali vyao. Hauoni hii nalo ni kama linaleta ukakasi?
Hapana ndugu mwandishi, hizo ni fikra zao tu, umesikia? Yaani mimi naweza nikasema ni fikra zao tu, lakini mimi naweza nikasema uongozi wote, kwa sababu hata wale pia mimi naona mbona walikopo vizuri sana na wameperform vizuri mbona siku ya leo. Kwa hiyo naweza nikasema pia ni fikra ambayo sio mzuri tu ambao ni wanaongea wao baada ya Simba kushinda.
Kwa kusoma, kwa kumalizia sasa, unaambiaje wana Simba?
Bwana mimi wana Simba bwana, mimi naweza nikasema tuwe makini sana, kwa sababu tuliwashasikia kwamba siku mbili tatu zilizopita tumemsikia msemaji wa Yanga kwamba waungane matawi yote, sawa, waungane matawi yote ya Yanga Afrika ili yani kuistopisha Simba isifanye vizuri kwenye ligi kuu na pia kimataifa. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba lile onani lao limefeli, sawa. Na sisi pia tumeungana matawi yote, kwa hiyo na sisi tunafanya vizuri na naamini kombe linakuja hapa la shirikisho.
Bwana huyu ni wa kusoma, tulikuwa tunapiga naye story kuhusiana na ubora wa timu yake ya Simba, imemtakatisha na imemnyoosha ipasavyo Tabora United kwa goli 3-0 pale Tabora.